Katika kipindi cha Kahawa na Beda Msimbe. Leo hii tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na afisa mtendaji mkuu wa tamasha la filamu la Zanzibar maarufu kama tamasha la nchi za majahazi. Kuna mambo mengi ambayo tunapenda tuyajadili leo, mambo ambayo natumaini hata wewe ungependa kuyasikia. Historia ya hii tamasha, lina mwaka wangapi, faida yake nini, kwa nini ni lazima tutizame filamu na kwa nini Zanzibar isiwe sehemu nyingine yote. Twende pamoja tuipate simulizi, tuijue tamasha hili na tujue linatusaidia nini Watanzania. Karibu. Karibu ofisa katika kipindi chetu cha Kahawa na Beda Msimbe.
Asante sana.
Mimi ninachokuomba kidogo, unaweza kuwaambia watazamaji wangu hapa, wewe ni nani, umetokea wapi, alafu ndo nianze kukuuliza maswali kidogo kidogo.
Asante sana. Mimi ni Joseph Mwale, ndio CEO wa Tamasha la Nchi za Majahazi. Kwa jina jingine tunaitwa Zanzibar International Film Festival. Mimi nimekuwa na tamasha kwa zaidi ya miaka 15 sasa, nikiwa nimeshika nyadhifa mbalimbali. Na ya mwisho nilikuwa kwenye kitengo cha masoko kabla ya kupanda kuwa CEO. Lakini hapo katikati pia nimekuwa najishughulisha na shughuli nyingine ikiwemo ushauri wa kibiashara as a business consultant na shughuli nyingine nyingine mbalimbali. Tamasha letu lina miaka 27 sasa. Ndani ya hii miaka 27 kuna ni safari ndefu, kuna up and downs za hapa na pale, lakini haswa haswa kwa sababu ni tamasha la nchi za majahazi, basi kama tunavyojua kuwa baharini huko jahazi linaposafiri basi huwa kuna majira tofauti. Kuna majira ya upepo, mvua, kiangazi, lakini vile vile kuna majira ya shwari. Na tamasha letu la mwaka huu linaenda kwa theme ya rejuvenation, uhuishaji. Tunaenda kulihuisha tamasha kwa maana ya kwamba tunafunga, sasa tunaenda kuliboresha zaidi tamasha. Kwa hiyo jahazi letu sasa linaenda kwenye matengenezo, makarabati na kurudi upya. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hilo ndilo tamasha letu la filamu.
Mimi labda niseme kwamba kwa miaka 27 kwa tamasha ni sawasawa na kijana amekuwa mkubwa, anakaribia kuoa ama kuolewa.
Ndio, ndio.
Hebu niambie kimsingi, kwa nini kuwepo na tamasha la filamu?
Tamasha la filamu, kama tunavyojua kwamba filamu kimekuwa ni chombo kikuu cha mawasiliano baina ya sanaa ambayo ni mkoba wa kubebea ujumbe pamoja na hadhira yake. Sasa filamu zimekuwa zipo na zipo zinaonyeshwa kwenye vituo mbalimbali, lakini ule mjumuiko wa waandaaji wa filamu kuja sasa kupata nafasi ya kukutana na wanunuaji wa kazi zao ama walaji wa kazi zao, pale sasa ndio tunapoona umuhimu wa kuwa na tamasha la filamu. Kwa maana ya kwamba kwenye filamu tunakuwa na mijadala mbalimbali ambayo inahusisha wataalamu wa filamu, waandaaji wa filamu, lakini vile vile inahusisha na hadhira ambayo inapokea zile filamu. Kwa hiyo pale wanapopata mawazo mapya pamoja na michango kutoka kwa wadau, pale ndipo ambapo unaona zaidi nini cha kuboresha katika filamu zetu ama nini cha kupunguza katika filamu zetu. Kwa hiyo tamasha lina umuhimu mkubwa wa moja, kuwakutanisha waandaaji wa filamu na pamoja na Walaji wa hizo kazi ama watumiaji ama watizamaji wao, lakini pili kuwakutanisha waandaaji wenyewe kutoka kona zote za dunia kukutana Zanzibar na kuweza kubadilishana mawazo, kuangalia changamoto na vile vile mafanikio ambayo wanaweza kuyapata na nafasi zilizokuwepo duniani kwa sanaa yetu ya Tanzania.
Kwa takriban miaka 27 tunarudia kule kule kwamba huyu ni mtoto mkubwa anatakiwa kuoa. Nachukulia hiyo kwa sababu ni mazingira ya kawaida ya binadamu.
Ndio.
Sasa mimi nikuulize swali, nini hasa msingi wa tamasha hili? Kwa sababu ni tamasha ya kimataifa linafanyika Zanzibar. Unaona? Watanzania hasa wasanii wa Tanzania wanajifaidisha namna gani na tamasha lenyewe?
Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yanalenga moja kwa moja kuwafaidisha wasanii na sio wa Tanzania tu ama waandaaji wa filamu sio wa Tanzania tu bali wa dunia nzima, kwa sababu kupitia tamasha la nchi za majahazi ZIFF tumeshuhudia waandaaji wa filamu wa nyumbani wakikutanishwa na waandaaji wa filamu wa kimataifa na kuandaa filamu kubwa zaidi. Tuna mifano mingi, lakini mfano wa karibu filamu kama Vuta Nkuvute ni filamu bora naweza kusema kwa sasa ambayo inaoneshwa na imejiakulia baadhi ya tuzo hapa na pale. Lakini connection ya hawa watu ZIFF ina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tuna huo mchango, lakini pia sio mchango huo tu, hata kitaaluma tumekuwa ZIFF tunafanya masterclass nyingi kila mwaka zikiwa zinaongezeka idadi, kwa maana ya kwamba kuwawezesha waandaaji wa filamu wa nyumbani pamoja na wasanii kujifunza zaidi mbinu bora na za kisasa za kuandaa filamu kwa ajili ya kukuza soko letu.
Unapozungumza kuhusu masterclass unanikumbusha kwamba hata mwaka huu mlisema kwamba kwenye tamasha lenu kutakuwa na masterclass na kwamba Hollywood watamleta mtaalamu pale. Unaweza ukatueleza mahusiano yenu nyie kama tamasha la filamu la Zanzibar na watu wa Hollywood ama wa matamasha mengine?
Tumekuwa na mahusiano mazuri na matamasha mengine pamoja na taasisi nyingine ambazo zinajishughulisha na mambo ya filamu. Kwa mfano mwaka huu tuna taasisi inaitwa IYMS, International Youth Media Summit, ambayo wao kila mwaka huwa wanafanya mkutano wao mmoja, ambao huo mkutano unajumuisha waandaaji filamu vijana 100 ambao hufanya ndani yao vikundi kadhaa na kufanya filamu fupi fupi ambazo zinaonesha mada mbalimbali katika yale magoli ya kimataifa ya maendeleo. Kwa hiyo kwa mwaka huu ndani ya ZIFF ni kwa mara ya kwanza Afrika mkutano wa IYMS unafanyika Afrika na utafanyika Zanzibar ndani ya tamasha la filamu. Na mkutano huo utakuwa una vijana 100 ambao wataform makundi 7. Haya makundi 7 yataandaa filamu fupi fupi 7 ambazo zitaenda kuzungumzia changamoto za eneo husika, kwa maana ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake, ambazo baadaye hizo filamu sasa zitakuja kuoneshwa. Kwa hiyo hiyo ni kwa namna gani tunashirikiana na taasisi za kimataifa. Na sio hivyo tu, IYMS katika hao vijana 100 wanaokuja, vijana 14 wanatoka Tanzania. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani vijana pia wa nyumbani wanapata fursa za kunufaika na mahusiano ya kimataifa ambayo tuko nayo.
Ukiangalia mazingira ya sasa hivi ya utengenezaji wa filamu na miaka iliyopita, kwa maana wewe mwenyewe ulishakuwepo muda mrefu kwenye ZIFF, unaona maendeleo gani katika sinema zinazotoka Tanzania?
Ndio. Maendeleo yapo makubwa kusema kweli. Kwanza quality imeongezeka, lakini pili Ule wigo wa kuwafikia walaji pia nao umekuwa mkubwa. Na hii kwa kipekee kabisa ni shukuru kampuni zinazojihusisha na kuonesha maudhui ya nyumbani. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia hata soko la tamthilia kwa Afrika Mashariki, zamani tulikuwa tunashuhudia tamthilia nyingi kutoka nje kuliko tamthilia zilizoandaliwa nyumbani zikiwepo kwenye soko la Tanzania. Lakini kwa sasa ukiangalia unaona kabisa kwamba tamthilia nyingi za nyumbani zipo sokoni kuliko tamthilia za nje ambazo zinarushwa hapa nyumbani. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba maendeleo yapo na ni maendeleo makubwa sana. Waandaaji waendelee kuandaa kazi nzuri kwa ajili ya hadhira kupokea.
Kazi nzuri ni nini?
Kazi nzuri, cha kwanza kabisa kwa upande wangu ni kukidhi maudhui ambayo yanaendana na jamii yetu,
Kama vipi?
kupunguza umagharibi zaidi.
Mbona sasa hivi tunapotizama sinema ama tamthilia hizi tunaona majumba makubwa, watu wa hali ya kati na hatuendi vijijini?
Zipo ambazo wanaenda vijijini.
Sijui.
Zipo pia ambazo wanaenda vijijini. Uhalisia ni kuonesha matabaka yote, ndio uhalisia, kwa sababu hao watu wote wapo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunalazimisha tuoneshe maisha ya kijijini wakati waangaliaji na tulio wengi kusema kweli tumejaa mjini.
Ndio maana kunakuwa na makosa ya mtu wa kijijini kuvalishwa lipstick.
Hilo pia linawezekana. Hilo pia linawezekana. Lakini ili kubalance ni lazima uoneshe maisha ya hali ya juu, hali ya kati na hali ya chini, ili watu wote wawe wameshirikishwa ama wanaguswa na tamthilia hiyo ama sinema hiyo.
Wanasema kwamba tamasha la filamu la Zanzibar linadorora. Kuna ukweli gani?
Kudorora kunategemeana na kigezo kilichotumika kwenye udororaji. Tamasha limekuwa kutoka kuwa Zanzibar peke yake, na sasa hivi tuna project inaitwa ZIFF Goes Mainland, kwa maana ya kwamba tunaonesha filamu maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Kwa hiyo mtu anaposema limedorora ndio nachelea kukubali moja kwa moja, kwa maana ya kuwa inategemea na kigezo ambacho kimetumika. Lakini kuanzia miaka mitatu sasa iliyopita tumekuwa na project ya ZIFF Goes Mainland ambayo tulikuwa tunaonesha filamu ama tumekuwa tunaonesha filamu kwenye vyuo UDSM, tumeonesha filamu Kampala International University, tumeonesha filamu Mzumbe. Kwa hiyo na mwitikio umekuwa mkubwa na tumekuwa tunapokea request kutoka vyuo vingine, tumepokea request kutoka Mwanza na mikoa mingine, Mbeya pia tumepokea request. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu pia ZIFF Goes Mainland tukaifanye kwa ukubwa zaidi na kwenye mikoa mingine ya mbali na Dar es Salaam na Morogoro.
Kwa nini ZIFF Goes Mainland? Kwa nini?
Yes, kwa sababu asili ya tamasha la nchi za majahazi ni ukanda wa pwani ambao unafikiwa na majahazi. Sasa tunapotoka nje ni lazima tuoneshe kwamba jahazi letu sasa limetia nanga na tunatoka kwenye ufukwe tunaingia kwenye upande wa bara.
Hapo inaniletea kitu kimoja.
Ndio.
Mwaka huu ni mwaka wa 27.
Ndio.
Mmejipanga vipi?
Kwa kweli mwaka huu tumejipanga kuja na mabadiliko ambayo yanaendana na soko kwa sasa. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na tuzo za tamthilia kutokana na soko la tamthilia kuwa kubwa na uhitaji kuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na tuzo za tamthilia ambazo hizi zitapigiwa kura na wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ambayo tunaenda kuja nayo, lakini pia kama nilivyotangulia kusema awali, tuna hawa vijana 100 kutoka dunia nzima ambao watakuwepo ndani ya tamasha kwa ajili ya kushuhudia tamasha Na kujifunza, lakini pia kushirikiana na waandaaji wa filamu wa Tanzania kuona kwamba kama iko fursa ya kufanyika tamthilia ama filamu nyingi zaidi kupitia huu ugeni unaokuja, basi hilo litafanyika.
Watazamaji, pamoja na utamu wa mazungumzo, nafikiri tufanye break kidogo ili tunywe kahawa. Tukimaliza kunywa kahawa, tutarudi tena tuendelee kuzungumza na huyu ofisa mtendaji mkuu, kwa sababu mimi ninachotaka kujua tutegemee nini kwenye tamasha hili na miaka mitatu atakayokuwa madarakani. Twende break.
Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja, lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu, shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe nazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television. Karibuni. Sisi hapa tulikuwa tumemaliza kunywa kikombe chetu cha kahawa kidogo ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu, manake wakati mwingine hauwezi kuzungumza huku na kunywa kahawa. Kwanza unakunywa kahawa afu unazungumza. Karibu tena kwenye Kahawa na Beda Msimbe, na leo tuna nafasi nzuri tu, tunazungumza na afisa mtendaji mkuu wa tamasha la filamu la Zanzibar ZIFF, ambalo watu tumesema ama tuna mazoea ya kusema tamasha la nchi za majahazi. Kuna historia yake alitugea tangu mwanzo, lakini sasa hivi tunaporudi mara ya pili, nataka tuzungumze kidogo nini wadau wa filamu watarajie katika tamasha la mwaka huu ambalo litaanza tarehe mosi
Tarehe mosi mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 2024.
mpaka tarehe 4 mwezi wa 8. Wadau wako watarajie kitu gani?
Wadau watarajie vitu vingi. Wadau watarajie vitu vingi vikubwa. Kwanza tunazileta tamthilia kwa mara ya kwanza. Tamthilia zitaoneshwa katika viunga vya Ngome Kongwe, lakini pia tamthilia zitapigiwa kura na wananchi wenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi ni very interesting part kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafuatilia tamthilia. Kwa hiyo inaleta ule msisimko wa ushiriki wa wadau wa filamu, lakini pamoja na waangaliaji wa tamthilia. Lakini ukiondoa hilo, pia tutakuwa na masterclass za mada mbalimbali ambazo tutazitangaza punde mbeleni hapo. Kwa hiyo tutakapozitangaza, ni waombe wasisite kushiriki pamoja na kuja kujifunza, kwa sababu ili tuendelee, naamini tunahitaji kujifunza zaidi. Yeah.
Ukizungumzia master classes hizi, unafikiri Watanzania wa aina gani wanastahili kuomba, ama nyinyi mna nafasi ya kutosha?
Tuna nafasi ya kutosha kwa maana ya kwamba tunajitahidi kwa mwaka huu zile mada ziwe nyingi. Kwa hiyo ile tuweze kuaccommodate watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta wakufunzi wengi zaidi ili tuweze kuwa na hizi masterclass nyingi zaidi, ili watu waweze kupata angalau tuseme kwamba tumefikia 50% ya wanaohitaji.
Yeah.
Kwenye swala la entries, mpaka sasa hivi wakati mnafunga dirisha lenu la upokeaji wa sinema, mlikuwa na filamu ngapi kwa mfano?
Nitafanya round off wenyewe wanasema. Tuna filamu takriban 3,000, wakati filamu tunazotakiwa kuzionesha ama tutakazoweza kuzionesha, give or take sio zaidi ya filamu 200. Kwa hiyo zoezi la ukaguaji wa awali na uchaguaji wa awali wa filamu limeshaanza na linaendelea. Tutakapomaliza hilo zoezi nadhani tutatangaza pamoja na kutangaza ratiba kamili.
Katika hizo filamu 3,000, katika filamu 3,000, mtendaji, nataka kuuliza swali zuri tu. Nataka kupima namna ambavyo Watanzania wanalitumia tamasha hili kwa ajili ya kama jukwaa la kurukia sehemu nyingine. Watanzania wamewasilisha kazi ngapi?
Hilo litakuwa gumu kulijibu kwa haraka, lakini kwenye mia kadhaa hivi mpaka 1,000 hapo.
Hii inanikumbusha kukuuliza swali jingine. Zamani mlikuwa na nafasi ya Watanzania kwenye Bongo Movie.
Ndio.
Sasa hivi kwa nini mmeamua kwamba wote waingizwe kwenye chungu kimoja?
Kwa swala la kuingizwa kwenye chungu kimoja, kwenye uwasilishaji tunakusanya zote kwa pamoja, lakini kwenye kuelekea kwenye tuzo, hapo ndio tunakuwa na zile kategori sasa za East Africa, Tanzania na international.
Kwa Watanzania unafikiri wana nafasi yoyote?
Ndio. Nafasi ipo kubwa sana, ipo kubwa sana kwa sababu pamoja na kuwa tuna embrace hizi tunaita cultural differences, lakini pia lengo moja la ZIFF ni kuutangaza utamaduni wetu.
Kwa nini?
Kwa hiyo unapozungumzia kuutangaza utamaduni wetu, maanake hapo pana nafasi ya kipekee kwa Watanzania kuweza kubeba ile bendera yetu na kuipeperusha kimataifa.
Kwa maana sasa mnakuwa na nafasi ya upendeleo.
Hapana, siwezi kuisema nafasi ya upendeleo kama ambavyo uliniuliza swali la awali kwamba vipi kwenye kusubmit, mbona watu wote wanasubmit kwa pamoja? Lakini tukisha kuchagua sasa, ndio maana tuna category ya Best East African Actor na Best Tanzanian Actor, na kuanzia miaka kama 4 nadhani 5 iliyopita tumekuwa na Emerson Foundation wamekuja na tuzo kwa ajili ya Zanzibar pia, kwa ajili ya kusupport filmmakers wa Zanzibar. Kwa hiyo tayari kumekuwa na hizi initiatives za kuonesha kwamba tuna support kazi za nyumbani.
Unapozungumza kusapoti kazi za nyumbani, yani maana yake ni nini hasa katika ukubwa wake? Je, ni kuonyesha tu ama kuna kitu kingine huwa mnakitoa ukiachia mbali mafunzo mnayoleta kwenye masterclass?
Normally ni mafunzo, lakini pia kuwakutanisha filmmakers wa nyumbani na wa kimataifa, kwa maana ya kuwakutanisha na soko la kimataifa, kuona tunawezaje kuichukua sasa ile sanaa yetu na kuipeleka kimataifa. Lakini pia tumekuwa na midahalo mbalimbali ambayo inazungumzia changamoto za soko la filamu kwa hapa nyumbani, pamoja na hiyo midahalo sasa kuja na suluhu ya baadhi ya changamoto, ambapo pia mwaka huu tunategemea tutakuwa na hiyo midahalo.
Tamasha la ZIFF ni moja ya matamasha makubwa tu Afrika na lina shughuli nyingi pia vile vile.
Ndio.
Je, bado mnaendelea na ile hali yenu ya kwamba kuna nafasi ya wanawake na kuna nafasi ya michezo mingine na muziki, ama mmeamua tu kwamba mtakuwa kwenye filamu pekee?
Bado tunaendelea kukuza lile wazo la asili la tamasha, ikiwemo mambo ya kuizingatia nafasi ya wanawake katika jamii, pamoja na watoto, pamoja na michezo mbalimbali. Kwa mfano, tuna Women Panorama ambayo ndani yake kutakuwa na Women Beach Soccer, ambayo hii inaenda kuamsha ushirikishwaji wa wanawake katika michezo. Lakini pia tuna Children Panorama ambayo watoto wanapata nafasi ya kushiriki na kujifunza mambo mbalimbali juu ya uandaaji wa filamu, lakini vile vile soko la filamu, ili waanze kupenda na kubeba ile sanaa wakiwa wadogo. Yeah, pamoja na hayo pia tutakuwa na arts exhibition ambayo hii ina support wachoraji wetu, wapiga picha kuweza kutangaza kazi zao. Yeah.
Oh, umenifurahisha na beach soccer. Sasa hii beach soccer nyinyi mtakuwa na utaratibu gani kwenye beach soccer ya wasichana?
Beach soccer tutakuwa na utaratibu wa kutaanza mechi za awali kabla ya tamasha na fainali itafanywa ndani ya kipindi cha tamasha.
Oh.
Yeah.
Mwaka huu resi mmeondoa?
Pia resi za ngarawa zitakuwepo.
Aha. Kwa hiyo mtu akija kwenye tamasha katika siku nne hizo atakuwa na
Ana vitu vingi sana vya kushuhudia.
okay. Sasa mimi nikuulize masuala mengine labda tu. Wewe unafikiri, najua umeshaona mwaka jana ilikuwaje na mwaka juzi ilikuwaje na mwaka huu, kwa vyovyote kama CEO utakuwa tayari umeshafanya random sample, umezitizama. Mimi nataka kujua hivi, unafikiri waigizaji wetu wa Tanzania na waandazi wetu wa Tanzania, yani maproducer na madirector, unafikiri wanaweza wakashindana kweli kwenye tamasha hili vizuri kama ambavyo wanakuja wageni?
Wanaweza wakashindana.
Kwa nini?
Wanaweza wakashindana kwa sababu
Unaweza ukanipa sababu moja mbili?
tumeona kazi nzuri zinafanyika kwa ubora na umahiri mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba uwezo wa waandaaji wa Tanzania kushindana katika soko la kimataifa upo, na asiyekubali kushindwa si mshindani.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Haya, unaweza katika mazingira ambayo sasa hivi unayo, najua unaweza ukatoa ushauri vile vile. Mimi nilikuwa napendelea sana kuona kwamba Ngome Kongwe bado inaendelea kutumika kama sehemu ya kuonyesha filamu. Je, safari hii mtafanya hivyo ama mtakuwa mnakwenda kwenye majumba maalum?
Ndio. Safari hii tutaendelea na Ngome Kongwe pamoja na Marumaru Hotel ambayo tumekuwa tunaitumia kwa muda. Bado tunaendelea na pengine huenda tukaongeza na venue nyingine mbili ambazo zipo karibu ya Ngome Kongwe kwa ajili ya kuoneshea filamu, lakini bado Ngome Kongwe ndio uwanja wa nyumbani.
Unajisikiaje wewe kama wewe unapoona watu wako kwenye uwanja wa nyumbani pale Ngome Kongwe?
Kwa kweli miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kututia nguvu waandaaji wa tamasha ni kuona mwitikio mzuri wa watu katika tamasha. Kwa hiyo ile ndio raha ya tamasha lenyewe.
Wewe unafikiri tunaweza tukavuka mipaka ya mauzo kwa filamu za Tanzania? Hili swali nalirudia kila mara kwa sababu nataka tupate picha kamili kwamba ni kweli tunaweza tukavuka masoko tukawa nayo, yaani tunaweza namna gani tunatakiwa tujiandae ili tuweze kulitumia soko la Afrika Mashariki, soko la Afrika na pengine soko la dunia.
Hii.
Maanake naona wenzetu Waturuki tunao sana kwenye tamthilia, unaona Wachina tunao sana kwenye tamthilia, unaona Wakorea wako kwenye tamthilia, Wafilipino wako. Sisi vipi tunaweza tukaenda kwao?
Nadhani kitu muhimu zaidi ni uthubutu. Uthubutu kwa maana ya kuanza kufanya filamu zetu kwanza sio na subtitle tu, kama tunavyoona za Kituruki zimefanyiwa dubbing kwa Kiswahili, na ndio maana Waswahili wanaelewa na kuzipenda. Kwa hiyo kwanza tuanze na kufunguka, kuwaza nje ya boksi la Afrika Mashariki kwa maana ya Kiswahili, ili tuanze kuwapelekea kwa lugha yao, halafu iwatamanishe sasa kujua Kiswahili, kwa maana ya kwamba watakapozoea product pale sasa, hata ukipeleka kwa Kiswahili wao wenyewe wataanza Kutafuta Kiswahili kwa hamu ili kuweza kuelewa na kujua Kiswahili zaidi.
Nashukuru
Asante sana.
ndugu mtazamaji, mimi nimefurahi tu kwa kuwa ninaye sio kijana, maanake kuna maisha yajayo, na anachozungumza nadhani ndio iko ambacho atakitekeleza katika kipindi ambacho yeye amepewa mamlaka ya kulitengeneza ili tamasha liwe bora zaidi na hasa likizingatia mambo ya sasa hivi. Kwa leo nadhani tuishi hapa na niseme bye bye.